Ever woke up in the morning and felt like you shouldn't wake up? Reality flooding before your eyes, so you blaze up. Ever saw her with no makeup? Oya vipi jamani, J Dot mazee, na kama unavyocheki Konnekt Podcast, we still doing this, au sio? Na sasa niko live, au sio? Au it's recorded, niko hapa hivi Ngalula Resort, au sio? Ukitaka kujua iko wapi, iko between Garissa, Malindi Garissa Road hapo katikati, ukipita Marereni tu kiasi, karibu na mtaa fulani inaitwa Msumarini, au sio?
Mhm.
Yeah, hii ndo mandhari yenye niko. Konnekt Podcast mazee, it's been a minute. Our podcast, kama kawa, kazi yetu ni kuentertain, kuinform, au sio? Vitu kama hivyo.
Mhm.
Na pia kupeana perspective zetu towards things that have been happening, au sio? Yeah, mazee, sijakuwa nikifanya mambo, nimekuwa na procrastination, lakini that's none of your business. Ndio maana uko hapa kucheki what's up mazee. So nitaanza na kuongelea nimekuwa nikiwatch nini mazee. Jana nime rewatch Harold and Kumar mazee. Some funny stuff kwa sababu ya 420 nikamwacha, hebu ni rewatch mazee after years. Nilikuwa na Amore hapo, enjoy
Sana, it's a very interesting, very funny, very funny movie.
mazee. Kama unajua Harold and Kumar, yeah, the movie.
Mm?
Afu iko ni kama series, ni kama movie series inaendelea. Kwa hivyo comment hapo chini, au sio?
Mhm.
Yeah, alafu movie gani tumekuwa tukiwatch?
Yeah. Tumeanza Friends and Neighbors
Friends and Neighbors season 2 pia is out there mazee.
season 2, Sheriff Country.
Yeah, pia hiyo tumeanza, au sio?
Mhm.
Yeah, kabla tuendelee lazima upige funda ama vipi?
Mhm.
Yeah mazee. Sasa alafu hizo ndo movies zenye naweza ongelea sasa. Music wise mazee, Woza Woza imehit a million views ya MK. Yeah.
Imefika million.
Imehit a million views the video mazee.
Wow, that's good.
Congrats to MK64, au sio?
Yeah.
Sasa watu wanaanza kuargue kwa is the biggest artist in the coast right now.
Ni mnoma, ni mkali.
Ni mnoma.
Ni mkali.
Yeah, kuna watu kina LDs nimesikia perspectives yao kuhusu haja za Kisauni, kina hawa makamanda, kina Pelzi.
Mm. Makamanda ndio wa kudondoa pojo.
Azi, hawa jamaa za kudondoa pojo ni wanajiita POA, People of Alhamdulillah I think.
What?
Kirende, yeah, poa Kirende. Hao jamaa pia TikTok huko nimekuwa nikiwacheki mazee. I hope nitafanya interview na hao jamaa POA. Jamaa fulani hapo pia watoto wadogo wanadondoa pojo zi.
Eh, wali
Yeah, kuna hii Swahili wave yenye iko sasa.
unakumbuka wakiwa na unaitwa nani? Toxic.
Yeah.
Toxic Lyrically.
Yeah, wakipatana na Toxic wakidondoa pojo.
Eh, wakamwambia dondoe pojo.
Yeah. Je, unaiwatch hapo unajua maana kudondoa pojo? Hebu tuambie hapo kwenye comment kama wajua, au sio?
Mhm.
Nimewamiss jamaa, it's been a minute. Yeah mazee, lakini I'll be doing this mazee. Alafu pia nimejaribu ku upgrade kiasi. Martin pia, courtesy of Martin, amenisaidia kama hii picture yenye unaangalia hapa. I hope hii background noise itasikika sana. Tuko karibu na highway kama nilivyokuambia hapa Garissa Malindi highway, au sio?
Yeah.
Yeah, courtesy of Martin Big M mazee, B Black Hand, tuko na gadget hapa ya kurecord videos. Kwa hivyo game ina grow pole pole, au sio?
Mhm.
Kwa hivyo hatuwezi acha.
Yeah.
Nilikuwa nimeteka break kidogo ni focus on my other arts zenye nafanya ama vipi?
Mhm.
Lakini we still doing this jamaa, sija give up.
Mm.
Yeah, watoto wadogo wanadondoa pojo siku hizi mazee.
Watoto wadogo wanadondoa pojo nakwambia.
Another guy who is on a good run ni Virusi Mbaya, Virus
We, nakwambia virusi.
mazee.
Yeah, he's another one.
Yeah, mrembo amemsikia hapa pia amebambika na mambo
Eh, ni legendary. Akona some very nice bars and some very nice, you know? Ni, yeah, yeah,
poetry kama ulivyosema. Is very poetic.
yeah, he's very poetic. Ni kama spoken word, ni kama rap, si rap.
Yeah mazee, ni kama rap mazee.
Yeah, it's
It's poetry, it's poetry, it's poetry.
something good. Yeah, ana flow poa alafu hata kuna mstari anasema ukimsikiza lazima umsikize tena ndio uelewe.
So yeah. Yeah, sasa Virus, huyo ni Virus, Virusi Mbaya, rapper from Kibera mazee, alikuwa kwa group Ilikuwa inajiita YGB, Young Gifted and Black, pamoja na Octopizzo.
Yeah.
Na pia Octopizzo alikuwa kinda mentor, alikuwa adaisha kwa Iko Nini interview, alidaisha akitumwa home alete mzazi, alikuwa anaenda anachukua Octopizzo mazee.
Mm-hmm. Ah.
Wazee wako that close. So yeah, Virus kwa wale wenye walikuwa wamjui wanamsikia sahii pia.
Mm-hmm.
It's about time mazee, watu wamekuwa wakisleep on his talent. Virus time yake ya shine, au sio? Sasa ako na good run.
Ni ashine na anashine.
Yeah, kuna ngoma mpya ametoa video. Yeah, video nimecheki Yoyo na Sewersydaa.
Yeah.
Afu jamaa wanasema na sound kama Sewersydaa. Hebu niambieni hapo kwa comment. Is it true or not?
Mm-hmm. J dot.
JDD dat, au sio?
Mm-hmm.
Inaweza kuwa pia Buda, unajua Buda naye. Anyway, wazijue, don't know, si ndio?
Huwezi jua, itabidi uulize. Mm-hmm.
Yeah, mazee, imekuwa hard kufanya content, imekuwa ngumu. Saa zingine una feel unmotivated mazee, sijui si hata content peke yake, like unakuwa tu unmotivated kufanya mambo, si for the artist peke yake. Sijui kama wewe ushai feel kufanya kitu, kuna hii kitu yenye umekuwa ukitaka kufanya for a long time, alafu wakati unapata zile vitu zenye ulikuwa una lack, tena unaanza kuwa na nini, unaanza kuzembea mazee. Watu wengine watasema ni relationship, sijui. Wengine watasema once ukiget into a relationship inakuwa hard to kubalance the boards, lakini kuna watu wako in like married na bado wanafanya mambo. Unajua nasema hivyo kwa sababu kuna mchizi fulani anaitwa nani, Jobizo, na confuse. Jobizo alikuwa ananiambia, wewe kijana ukishakuwa baba utaacha mziki mazee. Na sijui naelekea huko ama vipi, lakini mi bado naona bado niko ndani. Hao jamaa wenye wamekuwa wakicheki hizi shots zangu kule YouTube, TikTok, Instagram, hebu niambieni, what do you think? Bado niendeleze hii mziki ama ni retire? Lakini si retire, hata akaniambia nini, bado ni therapy for me, au sio? Ni ile tu ka procrastination wakanakuja, ka writer's block. Kama una get hiyo mazebu, niambie hapo kwa comment, do you ever feel the same? Unataka kufanya kitu kesho asubuhi, alafu ikifika asubuhi una feel kutofanya hiyo kitu. Ushai feel kitu kama hiyo?
Yeah, kuko na those moments yenye unaweza kuwa umefocus on something, on a certain goal, but tu kuna those moments where you feel the lowest,
Yeah. Yeah. Yeah.
but bado una need to jipush.
Yeah, mazee, na need kujipush, ndo maana niko hapa mazee.
Mm.
20 leo tarehe ngapi? 23rd April, na I hope hii episode nitaipost leo leo, au sio?
Mm-hmm.
Yeah, apart from that kumekuwa na war in Iran inapandisha mafuta.
Nakwambia
Yeah, sijui what's up.
Strait of Hormuz.
Strait of Hormuz mazee.
Mm.
Yeah. So yeah mazee, tuko hapa Ngalula Resort mazee, kama waelekea Garissa ama Garsen ama wapi, weza stop by, au sio?
Mm. Ama ukienda Lamu,
Yeah, ama kama enda Lamu ama kama umetoka Lamu, watu wangu wa Amu mazee. Talking of mafuta kupanda, kuna mafuta fulani naona wanasema prices zake zimepanda na siget like kama demand yake ni aje, mbona prices zake ziko juu sana?
Mafuta gani?
Ya taa, mafuta taa, si Arimis.
Ona, mafuta ya taa si walisema imeshukishwa bei, na wakasema hiyo imeshukishwa sana kwa sababu ya it's more of a political move, kwa sababu most people, a good number of Kenyan, ile tu tukue honest, bado watu wanatumia mafuta ya taa, na watu kusikia story ya mafuta kupanda, na definitely si kila mtu ako na knowledge about current affairs.
Yeah. Okay. Wanatumia mafuta taa. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
So when someone hears ati mafuta imepanda na mafuta anatumia sana sana ni ya taa,
Yeah, yeah, yeah.
alafu asikie imeshukishwa bei, unajua atapongeza sana serikali.
Atabambika. Yeah, atapongeza.
Eh,
Huyu jamaa anakupunguzia kama vile mstahiki mea na zile setbooks zinavyoonyesha, like anakuongezea punguzia like 10 bob.
mm, mm, mm,
Sasa ameongeza 40 bob, anakupunguzia 10 bob after ameongeza.
mm.
Cause a problem, create a solution in quotes, solution in quotes.
Yeah. Yes.
Alafu kuwe praised.
Mm,
Mazee, kama unavyocheki jua iko karibu kuset.
mm.
Sasa ndo maana kuna hii reflection hapa kwa jicho. Sijui nifanyeje. Yo, kwa hivyo jamaa ndo hivyo mazee. Alafu kitu kingine nilienda kuregister. Alafu najaribu kuangalia online wanasema siko registered. Sasa sielewi kama kuna mchezo fulani unafanywa pale. Sasa sielewi kama niko kadi siko kadi. Walisema wata update.
Lakini sulipatiwa ile
Walinipatia kale ka design ya.
oh, kwa kadi.
Au sio?
Mm.
Kwa hivyo 2027 mnajua what to do, au sio? Kama nilivyosema.
Watu waende wachukue kura ya watu wakuwe kadi. Alafu sasa ukishakuwa kadi, sasa ndo tutaanza kufikiria tutachagua nani.
Yeah. Yeah, mazee.
Yeah. At least mtu kuwe nayo.
Kuwa nayo jamaa. Mi lazima nitafanya mambo hiyo day. Mtu yoyote yule, mazee, si lazima hata unasikia, si lazima you vote for everyone, president, sijui nini. Unaweza choose hata MCA peke yake, au sio?
Eh, but ujue they matter.
Yeah.
They still matter, your MCA, MP, cause before kitu ifike kwa national government, these are your immediate public servants.
Yeah.
Unaona?
Yeah, kwa hivyo jamaa, ndo hivyo jamaa, kafupi tu kiasi. Yeah, ku get back to you guys mazee, mjue niko rada mazee, bado niko ndani na things will be even better. The quality is getting better, au sio?
Yeah.
Yeah, more and more coming, au sio? Konnekt Podcast, until next time mazee, mnafahamu subscribe hapo.
Yes.
Drop a comment, useke emoji sai, sema kitu, au sio?
Yeah, sema kitu, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Akina msubscribe jameni.
Yeah. Kafupi tu kama let's grow the community so that niendelee kufanya hii mambo.
Msubscribe. Yes.
Tuko na ma 9 to 5 jamaa, hebu subscribe hapo tu nini, tuache kazi mwisho, au sio? Ama yeah, tupunguze kazi, au sio?
Mm.
Until next time jamaa, nothing more to add. Kwa nyingine, kaboom.
Bye.
So you blaze up, ever saw her with no makeup, broke up bila check up, ushaipenda juu ya body, alafu uka fuck up, ever ghosted anybody, been that motherfucker uliona demu mkali ukamwambia unamtaka kakusho anachali.